Michezo mingi mfululizo. Yote kwa yote, sisi kama Simba Sports Club tunayapokea matokeo yote japo yanaumiza, lakini hatuna namna zaidi ya kuyapokea na kujiangalia wapi tumekosea ili tuendelee na mapambano. Bado ziko mechi nyingi za ligi kuu ya NBC ambazo akili yetu wanasimba tunapaswa kuielekezea huko. Tukianza kujadili na kulaumiana tumefungwaje, tumepotezaje, tumepataje sare, haiwezi kutusaidia kwa sababu duniani hakuna nyumba ambayo imewahi kusimama kujengwa kwa ajili ya lawama. Nyumba zote zinajengwa kwa watu kupambana na kutengeneza kesho iliyo bora zaidi. Kwa hiyo tumepoteza dhidi ya Singida, tumeondolewa kwenye kombe la shirikisho la CRDB pamoja na ligi ya mabingwa Afrika, lakini hiyo haitupi nafasi sisi wanasimba kukaa kinyonge na kuacha kuipigania ligi kuu ya NBC ambayo sisi tunaamini bado iko mikononi mwetu. Kwa sasa tumerejea Dar es Salaam. Focus yetu kubwa ni mchezo wa tarehe 20 dhidi ya Yanga. Huu ni mchezo muhimu sana na ni mchezo mkubwa sana. Ni mchezo ambao unabeba taswira halisi ya soka la Tanzania. Ni mchezo ambao unabeba heshima ya mpira wa Tanzania. Ni mchezo ambao sisi kama Simba tunapaswa kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo kwa ajili ya kutengeneza heshima yetu. Ukifungwa ama ukipata sare kwa mfano na Ihefu, mtu wa Kenya hapa anaweza asifuatilie wala asijue kwa sababu ni mechi ya kawaida. Lakini ukifungwa ama ukipata sare kwenye mechi ya dabi, watu wa Afrika Mashariki wote watajua kwa sababu wanaofuatilia huo mchezo. Ni mchezo ambao umebeba hisia nyingi, umebeba historia kubwa, na ndio mpira wa Tanzania unazunguka kwenye mhimili wa mchezo huo. Hivi lazima tuhakikisha kwamba tunaingia vizuri katika mchezo huo, twende tukapambane, tuchukue alama tatu. Tumepoteza mechi ya kwanza, nakumbuka duru ya kwanza tukafungwa. Kwa hiyo hatuko tayari sisi kama Simba kuona tunapoteza tena kwa mara ya pili ndani ya msimu mmoja. Hii maana yake ni kwamba kikosi kimerejea leo na leo itakuwa ni mapumziko rasmi, tunaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huo. Na hapa nichukue nafasi hii kuwaomba wanasimba wote ambao wamekata tamaa, wote ambao mioyo yao inavuja damu, wote ambao wana hasira, tusahau kila kitu na badala yake tuelekeze nguvu kubwa kwenye kuipigania Simba tarehe 20. Twende tukahakikisha kwamba tunapata alama tatu tarehe 20. Heshima yetu itapatikana kwa kushinda mchezo huo. Na mimi naamini na mara zote imekuwa hivyo, wanasimba tukishikamana tukapambana, hakuna ambaye anaweza kutuzidi nguvu. Hivyo tuhakikisha kwamba tarehe 20 wanasimba wote ndani ya wiki hii moja, ajenda yetu ni kwenda kumfunga mtani tarehe 20, na inawezekana. Inawezekana kwa sababu tuna timu bora. Ukiachilia mbali matokeo ambayo tumeyapata, lakini bado sisi tunaamini bado tuna kikosi kizuri, tuna timu bora ambayo wakiacha makosa madogo madogo, uwezekano wa kupata ushindi tarehe 20 ni mkubwa mno. Kwa hiyo wanasimba, tuwaamini wachezaji wetu, tuwape moyo wachezaji wetu waende wakatupiganie. Tukipoteza tena mchezo huo wa tarehe 20, aibu inabaki kwetu sisi. Hawa wachezaji wote wataondoka. Sikupigi mzee, usiogope. Hawa wachezaji wote wataondoka Simba Sports Club. Sisi tutabaki hapa hapa Simba, na hiyo fedheha tutakaipata tutabaki nao sisi. Hao watakuwa washaondoka, wa Kongo wameenda Kongo, wa Morocco wameenda Morocco, wa Zambia kaenda Zambia. Sisi ndo tutabaki na hiyo fedheha ya kwamba mlifungwa mara mbili ndani ya msimu mmoja. Sasa tusikubali hiyo fedheha iendelee ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tukapambane, tuhakikisha kwamba tarehe 20 tunapata ushindi. Na mimi ninaamini kabisa uwezo wa kupata ushindi tunao. Timu ya kupata ushindi tarehe 20 tunao. Kila kitu tunacho, lakini tunahitaji nguvu ya wanasimba. Kwa hiyo wale wote ambao hivi sasa wana makasiriko yao waachane nayo, kwa sababu hata ukiwa na makasiriko ya kujaza dunia nzima, tarehe 20 tukifungwa utaendelea kukasirika tena na utaendelea kuchekwa zaidi. Kwa hiyo ni vema tukaungana sasa wanasimba kwa pamoja kwenda kuipigania Simba yetu.
Pengine kwa matokeo ambayo mmeyapata jana haiwarudishi nyuma katika mbio hizi za ubingwa, kwa sababu sasa hivi mmezidi kuongeza gepo lenu la mtani, lakini pia mmepunguza lile gepo ambalo mmekuwa mlilizidi Azam FC.
Inarudisha nyuma, lakini inatupa moyo vile vile wa kuendelea kuipigania Simba. Tunachokiangalia ni idadi ya michezo ambayo imesalia. Tumebakisha michezo 10 sisi kama Simba Sports Club ambazo tunaitakiwa kushinda michezo yote 10 hiyo. Kwa hiyo kupoteza mchezo wa jana dhidi ya Ihefu Singida, tuna wajibu wa kuongeza nguvu zaidi kuendelea kupambana ili michezo hii 10 ambayo imesalia twende tukapate ushindi. Nami niseme tu kwamba tuna timu bora sana, lakini tumekuwa tukiadhibiwa kwa makosa yetu wenyewe na tumekuwa tukiadhibiwa kwa makosa ya kujirudia rudia. Kosa la kuruhusu goli kila mechi limekuwa likitugharimu, lakini vile vile makosa ya kutotumia nafasi ipasavyo vile vile imekuwa ikitugharimu. Tukiweza kuondoa makosa hayo katika michezo 10 inayokuja, tukianza na huu wa tarehe 20, mimi naamini kabisa Simba anakwenda kutakata Benjamin Mkapa. Simba haijawahi kupoteza mara mbili kwa msimu mmoja kwa mpinzani mmoja. Kwa hiyo itakuwa ni ajabu sana Simba yetu sisi ambayo iko kwetu sisi, mikononi mwetu sisi. Na naposema mikononi mwetu sisi simaanishi viongozi tu, wana Simba wote ambao wako hai kipindi hiki, manake Simba iko mikononi mwao. Kwa hiyo itakuwa fedheha wana Simba sisi, Simba kwenda kupoteza mara mbili ndani ya mpinzani mmoja. Tafsiri yake ni kwamba tunao wajibu wa kuunganisha nguvu tarehe 20, afe mtu pale.
Ahmed, imani yako imekuwa kubwa sana unapozungumzia Simba, lakini imani hiyo kidogo inakuwa tofauti kwa wana Simba wanaoitazama uwanjani na wanaoizungumza wewe, wanaona kama ni vitu viwili tofauti. Wakati mwingine wanakuja mpaka kukujibu wewe kwamba wanadhani unawadanganya. Kipi sasa kinafanya wape nguvu ya kwenda kwenye mchezo unaofuata tarehe 20, mbali na kile wanachokiona uwanjani?
Hii ni Simba, ndugu mtangazaji. Simba huwezi kuizungumzia kwa level ndogo ama level ya chini. Simba itabaki kuwa Simba. Tumefungwa hata mechi 100, lakini hii itabaki kuwa Simba. Simba ina ukubwa wake. Simba huwezi kuilinganisha sijui na nani mwingine. Simba Sports Club. Na ndio maana ninapozungumzia Simba nazungumza kwa courage, kwa sababu ninafahamu ubora tuliokuwa nao. Hii Simba, ndugu zanguni, ndio timu yenye wachezaji bora kuliko timu yote Tanzania hii. Unaweza ukabisha kwa sababu ya matokeo yanatuhukumu, lakini huo ndio ukweli na unabaki kuwa hivyo. Simba ndio timu yenye wachezaji wenye profile kubwa Tanzania hii. Simba ndio timu yenye benchi la ufundi kubwa kuliko timu yote Tanzania hii. Unaweza ukapata nafasi ya kubisha kwa sababu matokeo sio mazuri kwa upande wetu, lakini huo ndio unabaki kuwa ukweli na itabaki kuwa hivyo miaka nenda miaka rudi. Ndio maana napoizungumzia hii Simba naizungumzia kwa nguvu kubwa, kwa sababu najua nini kipo ndani yake, ndani ya Simba Sports Club. Na ndio maana mimi nawaambia wana Simba, sisi tunahukumiwa na makosa yetu wenyewe. Tukiweza kuepuka hayo makosa Simba Sports Club tunaweza kufanya vizuri sana. Kosa letu la kwanza Simba Sports Club ni kuruhusu goli kwenye kila mechi, na hii imekuwa zaidi msimu huu. Sina hakika tuna clean sheet ngapi, lakini inawezekana huu ukawa ndio msimu ambao tumekuwa na clean sheet chache kweli kweli. Hata tukicheza na katimu kadhaifu kiasi gani, lakini lazima hata tukiwafunga tatu itakuwa ni 3-1. Sasa hii ndio sehemu ambayo inatugharimu sana. Lakini sehemu nyingine ambayo inatugharimu ni kwenye kushindwa kutumia nafasi. Kwa mfano jana tu pale dhidi ya Singida Ihefu, wale nafasi ambazo tulizipata hasa kipindi cha kwanza, game ilikuwa inaishia pale kwa bao 4 bao 3, mnyama anatakata, lakini nafasi zote tukashindwa kuzitumia. Kwa hiyo ninapoizungumzia hii Simba, naizungumzia timu ambayo ninafahamu ubora wake, lakini makosa yetu madogo madogo yanatugharimu, na ndio maana mimi nawaambia wana Simba wasikae kinyonge, wasiwe na wasiwasi. Hii Simba Sports Club tukiweza kurekebisha haya makosa kidogo, Simba narudi kwenye ubora wake.
Na hiyo imani yako ndio inafanya wanaumia sana, kwa sababu wakikusikiliza wewe na wanaoiona uwanjani
Kwani unafikiri, ngoja nikwambie ndugu mtangazaji, kuna mechi ambayo Simba tumecheza vibaya tangu tumeanza msimu huu. Sisi tume outshine Al Ahly hapa mechi zote mbili. Hapa Dar es Salaam tukadominate, tukaenda kwao Cairo tukatawala mchezo. Lakini nini kimetenganisha baina ya Al Ahly na Simba Sports Club? Ni upatikanaji wa mabao, kwa maana sisi kushindwa kutumia nafasi na wao nafasi chache ambazo wametumia wakaweza kutumia. Lakini sisi tulikuwa bora kwenye michezo yote miwili Simba Sports Club. Na ukija hapa Tanzania sisi tunatawala michezo yote ambayo tunacheza, lakini makosa hayo ambayo nimekuambia ndiyo ambayo yametufikisha hapa. Kwa mimi ninakuwa nina confidence kubwa ya kwamba unajua timu, acha nitoe somo kidogo. Timu ni namna ambavyo inamiliki boli, namna ambavyo inachukua mali kutoka kwa kipa, namna ambavyo ina transition. Sijui umeelewa? Hiyo ndio timu ya mpira wa miguu. Hayo mambo yote Simba Sports Club tunafanya kwa 100%. Lakini tunaposhindwa ni wapi? Ni pale kwenye kufunga tu. Na hilo sasa linakuwa sio jukumu la mwalimu. Jukumu la mwalimu ni namna gani anatengeneza build up mpaka kufika kwa golikipa, alafu mshambuliaji anabaki na instinct. Kitaalam instinct na heka instinct kitaalam ni nini?
Akili ya umaliziaji.
Akili ya umaliziaji ndio inabaki sasa hiyo kazi ya mshambuliaji, ambapo hapo ndo tumekuwa tuna shida kidogo. Ndio maana mimi nina imani kubwa kwa sababu ninaamini tunayo hiyo timu bora ya kuendelea kupambana.
Semaji, mnakwenda kucheza na watani wenu ambao mchezo wao mwisho wa ligi ya mabingwa Afrika walicheza na moja kati ya timu tishio kigogo Mamelodi Sundowns.
Mamelodi hajawahi kuwa timu tishio, my brother. Acha ni correct.
Anafanya vizuri lakini
Anafanya vizuri wapi?
kwenye ligi ya mabingwa Afrika
Wapi? Amefanya kitu gani Mamelodi?
ameshinda kombe la FA
Lini?
ile ambalo nyinyi mlishiriki.
Hiyo AFL? Achana na hiyo kitu. Mamelodi ni timu ya kawaida mno Afrika hii, ya kawaida sana. Amechukua ubingwa mwaka 2016. Sijui umeelewa eh? Na alikuja hapa nikawapokea Mamelodi kuja kucheza mechi za kirafiki. Simba akachomoa ratiba ikambana, nyuma mwiko akachomoa kucheza mechi, akacheza na African Lyon, akacheza na Azam FC. Huyo ni nani?
Mamelodi
Mamelodi. 2000 na ngapi? 2016. Baada hapo ameishia robo finali miaka yake yote. Ametoboa mwaka huu kwenda robo finali, kwenda nusu finali kwa sababu amecheza na Kibonde. Huyo ni Mamelodi. Twende kwenye swali lako.
Ahmed,
Hajamaliza swali lake, ni kwa tunaweka sawa sawa.
Sasa pengine kwenu nyie haiwatishi kwa namna yote kuona mtani ameshindwa kufungwa hata goli moja na timu yenye kariba kama Mamelodi Sundowns na kurejea pia kwa nyota wao ambao walikosekana?
Mechi ya tarehe 20 ni mechi ngumu sana. Lazima tuwe very honestly, wataalamu wanasema hivyo. Lazima tuwe wa kweli. Mechi ya tarehe 20 ni mechi ngumu kweli kweli. Ni mechi ngumu kwa sababu ya form aliyokuwa nayo mpinzani wetu. Ana ile kitu inaitwa winning mentality, kwa sababu anashinda michezo yake, kwa hiyo anapata ile winning confidence. Yaani wewe ukiwa na hela kwa mfano, unaweza ukaingia zako Serena pale, hata kama hauna cha kufanya, ukaingia tu ukazurura pale, na hakuna mlinzi atakuuliza kwa sababu unajua una hela. Hata akikuuliza tayari una majibu. Hiyo inaitwa confidence. Sasa yule bwana ana confidence ya kushinda michezo, kwa hiyo anapata yule kujiamini na anapata ujasiri kuelekea katika mchezo. Kwa hiyo mechi ya tarehe 20 ni ngumu ngumu mno kwa sababu hiyo factor ya kwanza ya winning mentality ambayo yuko nayo, lakini form aliyokuwa nayo hivi sasa ambayo inampa matokeo mazuri, lakini factor ya mwisho hii ni dabi. Hakunaga dabi nyepesi hata kidogo, na hakunaga dabi ndogo hata kidogo, na ni dabi ambayo inakwenda kuamua hatima ya ubingwa wa watu hapo. Kwa hiyo hii ni mechi ngumu sana. Na sisi kama Simba lazima tuichukulie mechi hii kwa very serious tone. Twende tukajiandae kweli kweli, tuache masihara. Twende tukajipange kweli kweli. Twende tukacheze mechi hii kana kwamba ni mechi yetu ya mwisho katika maisha yetu. Twende tukapiganie heshima ya mnyama. Twende tukapiganie heshima ya Simba Sports Club. Na ninaposema kupigania heshima ya Simba Sports Club, ni jukumu la kila mwana Simba kwenda kuipigania hii Simba Sports Club. Kwa hiyo ni mechi ngumu, haituogopeshi, lakini inatupa nafasi ya kufanya maandalizi makubwa kuelekea kwenye mechi hii. Na kuanzia kesho inshallah tunaanza hayo maandalizi ya kuelekea mchezo wetu.
Ahmed, nyuma mwiko kama ambavyo wewe umekuwa ukipenda kuwaita.
Na ndio jina lao.
Kama ambavyo umekuwa unapenda kuwaita.
Hata wewe waite nyuma mwiko.
Wamekuwa wanawatania kwenye mitandao ya kijamii. Kuna video jana inamuonyesha Benchika akivua kofia, akighadhabika na kile ambacho kilikuwa kinafanyika ndani ya uwanja. Kama ameweza kughadhabika dhidi ya IF, unaona nini kwenye mchezo ambao mnakutana na watu ambao wanaongoza ligi na waliofanya kitu kibaya kwenye mchezo wa kwanza?
Kwa hiyo nizungumzie Benchika kuvua kofia.
Kuvua kofia. Sema kama alivua kofia dhidi ya IF, dhidi ya Yanga itakuwaje? Nyuma mwiko anasema hivi.
Basi tusubiri tarehe 20. Sababu siwezi kutabiri atavua nini. Kwa hiyo tuwe na subira.
Bila shaka semaji, mnakwenda kujipanga ndani pamoja na nje ya uwanja kuelekea katika mchezo wenu, kwa sababu mtakuwa wenyeji mchezo huu, mtakuwa wageni.
Wageni. Hilo nishajibu. Hilo nishajibu.
Semaji, bila shaka umeshuhudia kile ambacho mwalimu baada ya mchezo kupita, wachezaji wote wameondoka, maafisa wote wameondoka uwanjani, lakini alichukua kama dakika kadhaa hivi kutafakari kile ambacho kilikuwa kinaendelea uwanjani. Pengine umepata nafasi ya kuzungumza naye sasa, kumuuliza nini alikuwa anatafakari kwa wakati ule, ukizingatia na kile kilichotokea uwanjani.
Hapana, sijapata muda wa kuzungumza naye.
Neno lako la mwisho basi kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba, mimi nirudie tena kwanza kuwapa pole kwa matokeo mabaya ambayo tumepitia kwenye mechi hizi tatu, lakini lazima tukubali kwamba hayo ni maisha ya kawaida mno kwenye mpira wa miguu. Tusijitengenezee upekee ya kwamba Simba haiwezi kupitia maisha kama hayo kwenye mpira wa miguu. Kila mtu ambaye anashabikia mpira, yani lazima atambue kama kuna nyakati za kufurahi, basi kuna nyakati za kuhuzunika vile vile. Na ukijiandaa kisaikolojia namna hii, unao nafasi wewe kuwa shabiki mzuri na shabiki bora na kujiepusha na masononeko yasiyokuwa na ulazima. Hatukatai kufungwa, kutoka sare kunaumwa, lakini lazima tukubali ya kwamba hilo ni jambo la kawaida mno kwenye maisha ya mpira wa miguu. Kwa hiyo usijiwekee kwamba mimi ni Simba, ni big team, of course ni a big team, lakini usijiwekee exception kwamba sitakiwi kupata masononeko kwenye mpira wa miguu. Lazima ujiwekee ya kwamba kuna wakati mimi timu yangu itanitesa. Yani jiandae kisaikolojia namna hiyo, utakuwa ni shabiki mzuri. Na wakati huo wa mateso unaopita, lazima vile vile usimame imara wewe kama shabiki kwenda kuipigania timu yako. Miaka elfu